Yes, Bwana Gideon, habari gani?
Mzuri sana.
Tumepokea ujumbe kwamba ungependa kupatanishwa.
Ndio.
Haya, kwa ufupi tuambie nini ilitokea 2 weeks ago.
2 years ago tulikosana na my wife ya kwamba tulipitania kwa hii mambo ya mpango ya kando. Bibi yangu alikuwa anapigiwa simu mbele yangu tu kwa nyumba, simu yake anaiset kwanza silent. Na hiyo simu akienda nje anaenda na akitembea hivi hata uachaga hata chini. So hiyo jambo lilirudi juu anaongea tu life life mbele yangu. Na nikamuuliza, wakati nilipomuuliza akaniambia kwamba ashapata mtu mwingine anataka ajue kwao.
Anataka ajue kwa huyo jamaa, huyo mwanamume.
Huyo mwanamume
Na anakuambia live live.
akaniambia tu live. Kamwambia sasa, my baby, ninakupenda nini mbaya? Akacheka tu na akanyamaza. Sasa nikabidi nikaona sasa nitafanya nini na huyu tumeishi naye miaka 8 na nampenda. Ikabidi nikamletea msichana wa kwetu langalau kuja amtishatishe, ndio langalau arekebishe tabia.
Atukaleta msichana wa kwenyu.
My law.
You are in law, what do you mean?
Na akakuja akamtishatisha kidogo, akamwambia nini mbaya, hata kama akamwambia nini mbaya. Wakati alipomtisha siku hiyo akafunga milango mbio, akarokota kila kitu kwa nyumba na akaenda.
Ngoja kidogo, huyu you are in law ni nani? Nani haswa?
Ni mtoto wa mjomba wangu.
Huyo ni niece wako.
Oh, mtoto wa mjomba wako, niece. Kwa hivyo ulimleta ati amtishie maisha.
Amtishie sasa ndio labda arekebishe, juu alikuwa sasa iko too much.
Sasa anamtishia kivipi? Anampigia, yani anamnini, anamgombanisha ama unasemaje?
Alikuja akamgombanisha, akamwambia kwamba hata ukicheza hata mimi naweza oleka, hata siko wengi tunatafuta mabwana.
Oh, yani ulikuja ajifanye ni kama yeye ni mpenzi wako tuseme.
Rafiki yangu.
Oh, ajifanye kama wewe rafiki yake.
Ndio labda arekebishe. Na kuna mtu mwenye anachukua, mwenye boyfriend mwenye anachukua ni mzee na tena ni karibu jirani kwa.
Alafu huo mzee ndio, okay, uligundua kwamba ni mzee ndiye amekuwa akizungumza naye.
Sasa nilimpata life life sasa na mzee sasa. Nilimpata life life na huyu mzee. So imenishinda vile naweza fanya, na kwa yote mimi nampenda.
Na ndio maana umeleta hapa Radio Jambo, eh?
Ndio nimeleta Radio Jambo, tafadhali wanisaidie.
Okay, mna watoto wangapi?
Mungu alitubariki na mtoto mmoja na alifariki last year mwezi wa 4.
Oh, pole sana, pole sana.
So hatuna mtoto mwingine na yeye.
Na yeye ana miaka mingapi?
Yeye ako na miaka 38.
Yeye ako na 38.
Yes.
Na wewe?
Mimi niko nao saa hii 42.
42.
Yes.
Okay, na unasema mmekaa kwa ndoa miaka 8, eh?
Miaka 8 tumeishi naye.
Na nani huwa anashughulikia, anagharamia maisha yenu pale? Yaani nani analipa labda vyakula?
Ni mimi.
Ni wewe?
Ni mimi.
Wewe ndio breadwinner.
Mimi ndio father wa nyumba.
Wewe ndio baba wa nyumba.
Ndio.
There's a reason why nakuuliza hayo maswali, eh?
Ndio.
Haya, lakini shikilia hapo kidogo.
Ndio.
Tumpigie simu tusikie anasemaje, eh?
Ndio.
Do.
Mwanadada wa miaka 38 anakuacha, anaenda na mzee.
Anaenda na mzee. In fact ungeuliza mzee ana miaka ngapi?
Tutauliza tukirudi. Kwa hivyo wacha tumalize na. Hello, Rael. Habari ya asubuhi.
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi. Nakupigia kutoka Radio Jambo. So unajua Radio Jambo? Nakupigia kutoka Radio Jambo. Sasa iko hivi Rael, eh? Kuna huyu mzee ametutumia SMS hapa. Anatuambia anakupenda sana, mlikosana juzi lakini bado anakupenda sana.
Au kuambia ile sababu yenye nilifanya nikatoka kwa nyumba.
Alituambia eti mlikosania, eti alileta mwanadada mwingine akutishie. Ati kwa sababu wewe ulikuwa na mpango wa kando.
Na kwa sababu nilikuwa na mpango wa kando, ungemuuliza sababu gani nikaanza mpango wa kando.
Hiyo hakutuambia. Ilikuwa ni sababu gani?
Huyo mtu anaendanga, tumekaa naye sasa hii miaka 6. Hajaienda kwetu na hajai nipeleka kwao.
Aya, Hajaienda kwenyu na wewe pia hajai kupeleka kwao.
Alafu ile shida yenye inafanya nikaanza mpango ya kando, anaendanga kwao ananiacha hapa Nairobi. Sasa mimi nikaona hiyo siwezi. Sasa labda mimi ni mwanamke wa Nairobi, acha nitafute mtu mwenye anaweza nioa.
Oh, anaondoka Nairobi, amekuacha hapa Nairobi, anaenda kwao.
Ananiacha kwa nyumba.
Oh. Okay. Sasa unasema eti huyu jamaa huwa anaenda kwao na anakuacha hapa Nairobi. Na
Ananiacha hapa Nairobi. Sasa hiyo ndio ilifanya nitafute mtu mwenye ako serious kunioa. Sasa hiyo ni urafiki. Mtu umekaa naye miaka 6 na hataki hata kuonyesha kwao.
Okay, kwa hivyo alafu
Alafu hiyo yenye anasema ati alileta msichana anitishie, huyo msichana anakujanga hapo kama mimi nimeenda kazi.
kwa hivyo ni
Hata huyo msichana mwenyewe aliniambia anakujanga kwa hiyo nyumba kama nimeenda kazi. Yeye anamwambianga hana bibi. Sasa mimi nikamuuliza kama anakwambia hana bibi, na hiyo masiku zingine vile anakujanga asubuhi akinipata, kwa nini hujamuuliza?
kwa hivyo
Akaniambia nimemuuliza na anasema wewe ati mimi ni sister yake. Sasa hiyo siku nikaita huyo akakuja, nikamuongelesha, akasema anataka aoe huyu msichana. Baadaye wakatoka na huyo msichana wakaniacha kwa nyumba peke yangu, na mimi nikapanga zangu nikaenda.
Kwa hivyo
Kama angekuwa ananitishia angeenda na huyo msichana, angebaki na mimi kwa nyumba.
Kwa hivyo wewe huyu msichana hawafanani?
Hatu hafanani, ni mtu wa huko Mumias.
Kwa hivyo huenda ikawa labda ni mpenzi wake tu anatudanganya ati ni nisi wake.
Ni uongo, anadanganya.
Kwa hivyo ni mpenzi wake, unafikiria hivyo?
Sifikiri ni mpenzi wake.
Oh, ni mpenzi wake, unaweza confirm eh? Haya, kwa hivyo hey, yuko hapa kwa line Bwana Gideon.
Ndio.
Umesikia vile mke wako wa zamani amezungumza?
Anazungumza na vile anazungumza.
Mimi naomba sasa umuombe msamaha kwa sababu umeleta patanisho, uombe msamaha.
Ndio.
Usifungue kesi ingine tena. Haya, twende kazi.
Halo. Rael. Haki mimi nakupenda. Kusema ukweli mimi nakupenda. Hata kwa yote ambayo unanifanyia, kusema ukweli mimi nakupenda. Juu kama singekuwa nakupenda, singekuwa nakufuatilia.
Kama ndio nakuuliza, kama unanipenda mbona unashinda ukitangaza maneno yangu kwa watu huku nje?
Hakuna mtu mimi natangazia maneno na hakuna mtu mimi naambia juu tulipokutana na wewe tulikutana wawili na tukapendana wawili.
Na si unatembea ukisema mimi nilikuwa naleta wanaume kwa nyumba. Ni mwanaume mgani mwenye umeshapata kwa nyumba?
Haki mjua niliudhika sana kwa ile vitu ambayo ulikuwa unafanya na kuniletea, kusema ukweli, kupiga simu hadharani mbele ya nyumba unaniambia kwamba huyu ndio mzuri ambao unataka kuishi na yeye. Na mimi nimeishi na wewe hii miaka yote. Na wewe unasema kwamba sijai kupeleka nyumbani. Yaani mtoto tulizika wapi? Mtoto tulizika hapa Lang'ata. Na mtoto tulibeba tukapeleka nyumbani, tukazika huko.
Na mtoto si tumezika nyumbani, tumeenda nyumbani tukazika mtoto hiyo siku tu peke yake ndio nilijua kwenye, lakini si ni juzi tu 2000.
Na kwetu tena nimesha kutuma huko, ukaenda kwetu nyumbani, hata ukaenda my sister, ukaenda kwetu nyumbani, nimesha kutuma huko mara ngapi? Na unasema kwamba hujui huko, sijai kupeleka nyumbani. Eti vitu vingine uongee ukweli. Mimi kwa yote mimi nakupenda, hata kama nimekukosea, mimi nakupenda.
Ngoja Gideon, eh? Kuna tofauti ya kwenda kuzika mtoto ama kumtuma nyumbani na ile kumleta.
Ndio.
Unajua kuleta nyumbani ni ile unamleta, unamkaribisha, mnaongea na wazazi, sherehe, yani ile umemkaribisha nyumbani vizuri.
Sherehe.
Eh?
Alitambulisha kwa watu wake aseme huyu
Unamtambulisha sasa kwa watu wenyu. Sasa ukisema tu ati wewe ulikuja tukazika mtoto tukarudi nyumbani siku moja tu jamani. Na angependa kutambua hiyo hapo kwenyu kama nyumbani kwake.
Sasa sasa nimeshakosa, basi mimi naomba msamaha. Anisamee kwa yote, anisamee hata yapo nimekosa. Sasa ni mimi nijipange, nimpeleke rasmi, akajua kwamba kweli hapa ni kwao. Mimi nimeshamuoa, mimi si ati mpango zingine niko nazo za kando. Nimeshaamua huyu ni bibi yangu.
Okay, na kwao ulishaenda bwana Gideon?
Kwao sijaenda, ndio nilikuwa najipanga kwenda kwao sasa.
Baada ya miaka 8.
hivyo
Okay, Rael wasemaje?
anasemanga hivyo. Si anasemanga kila siku tukikosana naye nikienda anasema anajipanga anaenda, baadaye nikirudi tena ananyamaza tu.
Okay, kwa hivyo bwana Gideon, Okay, ngoja kwanza kidogo niongee na Rael.
Ndio.
Sasa wewe umeamuaje? Kwa sababu huu mzee wako anaona alifanya makosa na anasema nataka kurekebisha haya yote. Wewe ushaendelea na maisha yako ama itakuwaje?
Mimi niko na maisha yangu, yeye aendelee na maisha yake.
Ushaolewa na ule jamaa,
Bado sijaolewa.
lakini mko katika uhusiano na mko very serious. Unaishi na yeye?
Naishi na yangu.
Oh, hamuishi pamoja, lakini huyo mzee ndio sasa umesema huyo sasa ndio your next husband. Okay, na nimeambiwa kwamba ni mzee wa miaka 60 ama
Hao wasitini ndio wazuri, wanajua kutunza mabibi. Wachana na hao vijana, mtu anakuacha vipi? Hao wazee ni wazuri Gidi.
Hawa wazee ndio wazuri.
Wachana na hii vijana stress mingi.
Vijana wanakupatia stress.
Anakuachia 50 bob hapo mpaka jioni, ama anakuacha hivyo. Afadhali hao wazee wakuachi njaa.
Na kwa hivyo huyu mzee anakuacha na mangapi?
Ananiacha na so 5, so 2 hivyo.
500, 200 kuendelea juu. Na umesema na miaka mingapi?
Ani 50.
Ako na miaka 50 eh? Oh, kwa hivyo sio 60. Ah, huyo bado anaweza kama Ghost Mulee hapa. Okay, bwana Gideon.
Ndio.
Wewe vile naona wewe uliachwa ndugu yangu na hakuna haja tukufiche vile inaonekana. Unasikia vile mwanadada anazungumza?
Nasikia vile anazungumza.
Na anasema yeye ashapata huyo jamaa na ashaendelea na maisha yake.
Move on na aache kunifuatafuata kila mahali penye naenda, ananifuatafuata, ananiaibisha mbele ya watu.
Kwa hivyo Gideon itakuwaje?
Mimi namuomba tu. Mimi namuomba tafadhali. Haki hainaweza rekebisho. Umejua miaka 8 asione kukua kwa ndoa hiyo miaka yenye tumeishi na yeye na ule mtu ambaye anataka kuanza naye huyo mzee anamharibia, atakuja kuregret baadaye kusema kwamba ningejua.
Lakini huyu mzee pia hamjaachana sana. Yeye ni 50, wewe uko 42.
Ni mzee, sio hiyo hata hiyo miaka kusema ukweli.
Oh, wewe unaona ni mzee kushinda hiyo miaka ambayo ametaja.
Mzee, mimi ni mtoto. Ni mzee.
Okay, Rael. Wewe sasa unasemaje? Unajua wewe ndio muamuzi hapa sasa.
Mi nimesha move on, atafute mwanamke mwingine aoe.
Atafute mwanamke mwingine aoe. Okay, Gideon.
Ndio.
Itabidi nipatie wanajambo nafasi ya kupatia ushauri eh?
Ndio.
Kwa sababu najua mwanamke akishaamua mara nyingi huwa ni vigumu sana kubadilisha msimamo wake unless umpatie time.
Ndio.
Na baadaye maybe later ataweza kujiangazia na seme afadhali ningebaki tu na yule jamaa wangu.
Sasa sitamforce. Nitaachia Mwenyezi Mungu. Mungu ndio upanga maisha ya mwanadamu.
Gidi.
Amen. Okay, right.
Mungu kama alipanga kama ni wangu ni wangu.
Kama alipanga ni wako ni wako.
Kama Mungu hakupanga si wangu, sitajilazimisha.
Raila anataka kuzungumza. Raila unasemaje?
Nataka kumwambia na akioa bibi mwingine asimwache na njaa, mtu anashinda njaa mpaka jioni ndio anamwachia 50 bob hapo. 50 bob ukifikiria unaenda kununua hata omena 3 bob atakuachia mbao asubuhi, hakuna kitu anakuachia. Anakuachia hivyo asubuhi. Akioa mwanamke mwingine ajue kujipanga.
Rael, 50 bob unasema ni kidogo jamani, na vile uchumi unajua imepanda na kuambia.
50 bob jioni Gidi, na hakuna sukari, nataka chai ya maziwa hapo, hakuna sukari, hakuna nini, hakuna mafuta ya taa, hakuna mboga. Si ni kidogo.
Hiyo ni
Unajua ni mzuri mbele ya Mungu tuogope Mungu aliye juu mbinguni, tuongee ukweli.
Okay.
Na ni mbaya kuongea uongo mbele ya Mungu. Unajua Mungu anatuona na sisi ni wanadamu.
Haya. Sitaki kufungua kesi ingine jamani kwa sababu ya muda, time imeenda sana. Mimi naombea kila laheri, lakini msikize Radio Jambo, wana jambo wapatie ushauri eh?
Ndio. Ndio, asante.
Asante sana na Mungu awabariki eh?
Asante.
Haya. Okay, hiyo patanisho nafikiri kwamba imeisha hivyo. Hawa hawawezi patana kwa sababu mwanadada tayari amequalify from 50 bob to 500.
Sha move on. 10 times.
Kumrudisha si mchezo. Umetoka 50 umeingia Canaan ya 500.
Ameingia kana.
Hey! Alafu unamwambia ati ashuke.
Ashuke atoke soo tano arudi Finje.
Haiwezekani.
Wapi?
Kutoka pembe zote za Kenya, kaunti ya